Karibu kwenye kipindi chako, kipindi unachokipenda, kipindi ambacho wala hauchoki kukiangalia, kipindi cha Safari Yangu, kipindi ambacho kamera Rizikia Media inakusogezea mtu mmoja mbele ya macho yako ili kufahamu yeye ni nani, ametoka wapi, yuko wapi na anaelekea wapi. Mimi ni Dennis Kisitu. Wiki hili ninaye mgeni ambaye sitakutajia jina, lakini macho yako yawe shahidi kwenda kumwona mtu huyo. Ana madini maalum sana kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili yako Mtanzania. Bwana, mimi naomba nisiongee sana, nisikuchoshe. Tuongozane mimi na wewe kwenye lokesheni yetu ya tukio kufahamu mengi kutoka kwake. Hii ni Safari Yangu. Mtazamaji, karibu sasa tuzungumze na mgeni wangu ambaye niko naye hapa studio. Mara baada ya ule utambulisho nilikuambia kwamba leo pia nitakuwa na mgeni kwenye kipindi hiki kizuri kabisa cha Safari Yangu. Karibu sana.
Asante sana.
Watu wanatamani kufahamu leo niko na nani. Wamezoea yani kifungua kipindi na watajia, lakini leo nimeambiwa sitawatajia mpaka watakapomuona. Karibu jitambulishe jina, lakini tujue wewe unafanya kitu gani.
Ya, mimi naitwa Imani Utenga. Mimi ni mwalimu kwa taaluma yangu. Lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi inayojihusisha na masuala ya malezi na ushauri kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, na taasisi ambayo naisimamia kama mkurugenzi na kama muasisi inaitwa Imani Eye Students Tanzania.
Imani Eye, maana yake uliamua kuipa jina lako kama kianzio na mengine yanafuata. Bila shaka tuko na mkurugenzi ambaye sasa tunatamani tufahamu maono ya kuanzisha hii Imani Eye yalikupata wakati gani?
Ya maono ya kuanzisha Imani Eye niliyapata takriban miaka 5 iliyopita. Baada ya kuwa nimekuwa mwalimu wa wanafunzi kwa miaka mingi na kuona changamoto kubwa sana ambayo inalikumba taifa na kizazi chetu ambacho sisi tunacho inakabiliana nacho, hasa mmomonyoko wa maadili. Lakini kama haitoshi, wanafunzi kuto kufanya vizuri sana kwenye masomo yao, na kwa ujumla wake jamii ambayo inainuka haiko sawa sana kwa mambo mengi, na hii kwa sababu mbalimbali ambazo tutaziona hapo baadaye. Lakini hiki ndicho kikubwa hasa ambacho kilinihamasisha kwamba niwe namna gani na mimi kuwa na mchango wangu katika jamii, katika kuinua kizazi ambacho kinaweza kuwa kinajielewa na kusaidia jitihada za serikali na za taasisi zingine na za madhehebu ambazo wanazifanya katika kusaidia watoto wetu hususan katika eneo la wanafunzi.
Wakati unapata maono ya kuanzisha Imani Eye kwa ajili ya kushughulika na vijana hasa wanafunzi kwa Tanzania, ulifikiria ushirikiano wako na serikali, ushirikiano wako na madhehebu ya kidini, ushirikiano wako na wazazi, walikupokeaje hao watu?
Kwanza kabisa mimi nipongeze serikali kwa sababu imetoa mwanya kwa mtu yote ambaye anafikiria na kitu cha kuisaidia jamii. Kuna wizara ya ambayo inahusika kabisa na kusajili hizi taasisi. Na hiyo ndio njia ambayo mimi nilipitia tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2020. Ndipo nilipewa certificate kutoka wizarani, wizara ambayo inahusika na masuala ya usajili wa hizi taasisi, na nilipewa ile kibali cha kufanya kazi kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2030. Kwa hiyo serikali kwa upande mmoja au mwingine wameweka wazi kabisa kwa mtu yote ambaye anafikiria na kitu na kuna jambo anaona kama tatizo kwenye jamii na anaweza akafanya kitu, basi serikali ya Tanzania imeweka uhuru kabisa kwa mtu yote, yuko huru kufanya. Lengo tu ilikuwa ni kusaidia jamii. Lakini kama haitoshi, baada ya kupata kile kibali mimi niko Iringa. Kwa hiyo eneo ambalo nilikuwa nimefikia kulifanyia kazi ni Iringa. Nilienda kwa afisa elimu, alinipa ushirikiano, alinipa kibali cha kufanya kazi kwenye Iringa, hasa manispaa ya Iringa, na alinipa shule takriban 20 za kuanza kufanya nazo kazi, na nashukuru karibia 85% nilifanikiwa, kwa sababu katika shule 20 nilifanikiwa kwenda shule 8 za serikali na shule 8 za msingi kwa mwaka 2021. Nilifanya nao kazi ya kubaini matatizo ya watoto, kujaribu namna gani ya kuwashauri wazazi, kuwashauri watoto, na kuna mafanikio makubwa ambayo tuliyaona kupitia ile kazi tulifanya mwaka 2021 mpaka sasa.
Ukiwa kama mwanzilishi mkurugenzi wa hiyo taasisi, taasisi ambayo bila shaka haikuhitaji wewe peke yako, natamani kufahamu timu unayofanya nayo kazi.
Ya, kwanza niseme tunapozungumzia taasisi sio mali ya mtu. Mtu unaweza ukaanzisha tu kama wazo. Kwa hiyo kuna watu ambao nafanya nao kazi.
Mimi ni kama mkurugenzi, lakini pia na watu wengine watano kwa mujibu wa miongozo ya uanzishaji wa taasisi. Lazima mnapoanzisha msio chini ya watu watano. Kwa hiyo nilikuwepo mimi, alikuwepo mke wangu, alikuwa ananitia moyo, alikuwa anafanya naye kwa jirani sana, naitwa Judith. Alikuwepo kijana mmoja anaitwa Fadhili. Alikuwepo kaka mmoja anaitwa Yohana. Kuna kijana ambaye nimefanya naye kazi kwa jirani sana mpaka sasa, pamoja na changamoto za hapa na pale, unajua mambo ya kuendesha taasisi.
Yeah.
Tumeendelea kuvumilia, kupambana, kufanya kile ambacho tunakiona kwenye mioyo yetu. Anaitwa Innocent Dembe. Kwa hiyo hao ni watu ambao tumekuwa tukifanya nao sana, lakini zaidi ya hapo kuna watu wengine kama bodi, kuna bodi ambayo nimefanya nayo kazi, kuna mkuu wa shule wa Miyomboni Sekondari, ni mjumbe wa kwenye bodi yetu, na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Lumato, yuko pale shule ya msingi Jitegemee. Lakini kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Kiando Agnes, yuko pale Malole Sekondari. Hawa ni baadhi ya wajumbe wa bodi ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, lakini pale ofisini kwetu tuna watu wanafanya kazi kama secretary kwa ajili ya kupokea wageni na kutoa ratiba za kazi zetu. Kwa hao ni baadhi ya watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana.
Toka umeanza Imani Eye mpaka sasa umeshakutana na vijana wanafunzi na umebaini matatizo yao. Mnatumia njia gani kuwafanya wafunguke sasa ili kuelezea changamoto walizonazo ili muweze kuwasaidia?
Ya, hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunakifanya. Watoto wengi leo hii wanakutana na changamoto nyingi. Nani wamwambie ndio issue nyingine. Wazazi wengi wamekuwa kwa sababu labda ya kutokujua au kwa sababu ya kuwa busy sana, watoto wamekuwa wanakufa na changamoto zao wenyewe ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya sisi, kwa sababu tunafanya na kazi na walimu. Sisi watu ambao tunafanya nao kazi mashuleni ni walimu, na tumetoa fursa pia ya ajira kwa wale watu ambao wamehitimu vyuo, ndio tunafanya nao kazi. Wanakuja pale, wako ambao wana volunteer, lakini kwa muda fulani tunawawezesha nauli na nini, kwa sababu kuna wadau ambao wakati mwingine wanatushika mkono kusapoti kazi yetu tunayoifanya. Kwa wale vijana ambao tunawafanya shuleni wanapata kozi maalum. Kuna training wanaipata ambayo inawasaidia wao namna gani ya kumuingia mtoto ili ajione wako na rafiki na anajishusha kwa level yake. Kama ni mtoto wa shule ya msingi basi anapewa mafunzo ya kuwa level yule mtoto. Lakini pia kama ni sekondari anakuwa level yake, ambayo mwisho wa siku yule mtoto anamuona yule rafiki anaweza akamshirikisha mambo yake. Kwa hiyo akishamshirikisha mambo yake, wanasema ukishajua tatizo umetatua nusu ya tatizo.
Ni hatua ya kwanza pia utatuzi.
Kwa hiyo sisi tunaangalia tatizo, huyo mtoto kwa nini anafeli? Huyu mtoto kwa nini hapendi shule? Huyu mtoto kwa nini anaishi hivi anavyoishi, ana tabia moja mbili tatu. Kwa hiyo tukishajua ile tatizo kwa mazingira ya kirafiki, sisi tunapata nafasi ya kuanza kumshauri, bwana hiki usifanye, nenda njia hii, hiki usifanye, nenda njia hii. Kama usomaji wako unafeli, unasoma kwa namna hii hapa. Usisome hivi kwa uwezo wako na kwa hali yako na kwa malengo yako. Soma kwa namna hiyo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya njia ya kirafiki sana ili kuwapata wale vijana na waweze kuwa huru na wazi kusema yale ambayo wanakabiliana nayo.
Kila mnapata nafasi ya kutatua changamoto, bila shaka mnajitengenezea mazingira ya kuaminika zaidi kwenye jamii mnayofanya nayo kazi. Wako watu ambao wameshashuhudia mabadiliko yao baada ya kukutana nao, hasa watoto.
Wengi tumewasaidia na wengi tumeona mabadiliko. Tulikuwa tuna kesi moja ya mtoto ambaye alikuwa mwizi mtaani kabisa, wamesema huyu mtoto ameshindikana. Ukitoka tu dukani atachukua chupa ya soda, atakimbia, ataenda atauza hata chupa ya soda tupu. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa mtaani ulikuwa mtoto hataki kabisa hata kumuona. Lakini tulipokaa naye sisi, kwa sababu tunaamini kwamba tabia ya mtu kuna vitu vinasababisha inajengwa nayo. Kwa sababu tukifanya tukamchukua tukamfanya rafiki yetu, tukaanza kumtia moyo, kwa sababu watu walikuwa wamemkataa. Kwa hiyo naye akaona ile hali ya kukataliwa sasa atumie kama fursa ya yeye kuendelea na maisha yake.
Fursa ya
Kwa hiyo sisi tukamkubali vile alivyo, tukaenda naye vile alivyo, kwa sababu mtu abadiliki. Wazazi wengi wanaamini kwamba mtoto akiwa na tabia fulani ukimchapa, ukimkemea anabadilika. Lakini sio kweli. Taratibu, kwa sababu hiyo tabia imejengeka kwa kipindi fulani, kwa muda fulani. Kwa hiyo ambacho inatakiwa kufanyika ni taratibu kwenda naye na kujua kwa nini anafanya hicho kitu. Kwa hiyo baada ya kujua sababu za mtu kufanya vile alivyokuwa anavifanya, kumbe alikuwa na makundi ya wenzake shuleni ambao wakienda wakati mwingine wenye uwezo. Kwa hiyo anataka kuonekana na uwezo, kwa hiyo lazima aibe na nini, yeye akanunue saa nne bagia, miogo na nini.
ana uwezo wa kufanya aibe ili.
Kwa hiyo baada ya kujua ile ni tatizo, kamshirikisha tu mzazi wake.
Bwana, tunafahamu hauna uwezo, lakini uwezo wa mtoto wako hela anazozipata anafanyia moja mbili tatu. Kama utaweza kaa naye chini, na sisi tukamtia mule mtoto kwamba bwana, ishi kadiri ya uwezo wa wazazi wako. Wakikupa shukuru, kama hawana endelea kuwaombea kwa Mungu, siku nyingine watapata. Taratibu wa kumjenga kwa maneno yao bila kumwadhibu, bila kufanya chochote. Lakini sisi si kwamba tunapingana na adhabu, lakini pia tunataka sana kumfahamu mtoto vizuri ili uweze kumsaidia vizuri. Kwa hiyo kuna watoto wengi ambao tumewasaidia. Huyo kijana leo yuko sekondari na alifaulu vizuri kabisa. Lakini sio huyo tu, ni watoto wengi waliokuwa na tabia mbalimbali, wengine walikuwa wamekuwa addicted na masuala ya pornography. Wengine walikuwa tayari kabisa wameshaanza kuingia kwenye masuala ya kuchukua video, wanajirekodi videos mbaya. Lakini saa hizi wapo wanaendelea vizuri na masomo yao, na sisi tunaona kama ni matokeo makubwa kwenye taasisi yetu.
Taasisi hii inaonekana wazi ni kwamba haijakusudiwa kufanya kazi mkoa wa Iringa peke yake, kwa sababu tayari kwenye jina tu inaonyesha kwamba ni nchi nzima, kwa maana ya Tanzania. Tumekuwa na changamoto sana sana vijijini. Kwa maeneo ya mjini ni ngumu sana siwezi kusema maadili yako vizuri, ingawa vijana wa mjini wanapata fursa ya kujifunza kwenye mazingira mbalimbali. Vijijini kuna changamoto, watu hawana mawasiliano, watu redio sehemu zingine hazishiki au hawana uwezo wa kununua hata redio tu nyumbani. Kwa hiyo wengine wanasoma mbali na shule, wanakutana na changamoto humo njiani za ushawishi, kubakwa na nini, kuacha shule. Mmejipangeje kufika mazingira kama hayo kwa maana ya vijijini?
Na uendeshaji wa taasisi, baada ya kuingia kwenye taasisi, unahitaji vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza linahitaji wewe ambao umeanzisha ule moyo, ile spirit. Na nyinyi ambao mmeanzisha hiyo taasisi, kwa sababu nilikuwa na malengo na ndio beba maono. Inataka ile moyo kufanya, kwa sababu of course kweli unapomtuma mtu aende labda shuleni kamfuatie mtoto fulani, kujua nyendo zake na tabia zake, na mwisho wa siku amsaidie, sio kitu cha kusema nenda tu, labda utahitaji nauli, utahitaji nini na nini. Kwa hiyo unahitaji wa taasisi, kwanza unahitaji moyo, mtu kujitoa, fanya pale unapofikia mkono wako. Lakini ili uweze kufika mbali zaidi inahitaji kuwezeshwa kifedha. Kwa hiyo sisi mpaka sasa tuko bado tunaendelea kuona namna gani, tayari tumeshafanya sana, tumeshazishughulisha, tumefanya kazi na shule karibia 13 kwa muda huu wa miaka miwili tu ambao tumefanya kazi, lakini hatujafika mbali sana kwa sababu pia wakati mwingine ya mkono mfupi. Fund yetu haitutoshi sana kujitanua sana. Na tutakapojitanua kama hatuna fund, sisi tunaangalia ule ufanisi katika utendaji kazi. Hatuangalii tumehudumia watu wangapi. Tuko tayari kuwahudumia watu watatu kwa mwaka. Lakini mwisho wa siku tunayemhudumia tuone matokeo yake. Kwa hiyo tutakapowezeshwa, tutakapopata hiyo fedha, tutakapopata namna ya kuweza kufika kule, tutafika. Kwa hiyo sisi, na niseme tu, taasisi yetu inafanya kazi, imesajiliwa kufanya kazi nchi nzima. Tanzania bara, nchi nzima, mikoa yote, mijini na vijijini. Kwa hiyo taasisi ipo kufanya kazi nchi nzima na taratibu, kwa sababu ni malengo ya miaka 10 tunakoelekea, lazima tufike kila kijiji, lazima tufike kila mkoa, na tunaamini baada ya miaka 10, kwa sababu ni moyo wetu natamani kuona hivyo, lazima utafika nchi nzima na tutawasaidia vijana wote ambao wana changamoto.
Taasisi hii inaonekana uhitaji wake pia, kwa maana inahitaji watu, lakini pia inahitaji fedha kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu kufika maeneo mbalimbali. Ninyi kama taasisi mna mradi gani ambao mnaufanya ili kuwaingizia kipato?
Tuna miradi ambayo tumeanza kufanya nafikiri mwezi wa tano au mwezi wa sita hapo kati, tumetengeneza application ambayo hiyo application itakuwa inafanya masuala ya malezi, yani ni mradi, lakini yenyewe itahusika sana na mzazi kupata maendeleo ya mtoto wake kupitia simu yake ya kiganjani. Yaani mzazi atajua mtoto wangu amefika shule, mtoto wangu kafanya mitihani, mtoto wangu kiakili anaendeleaje shuleni, mtoto wangu katika mambo ya maadili anaendeleaje, mtoto wangu kimwili anaendeleaje. Tumetengeneza application. Hiyo application itakuwa ina graph, itakuwa inamuonyesha mtoto anapanda au anashuka. Na tayari tupo kwenye asilimia karibia 50 ya utekelezaji wa kutengeneza hiyo program, hiyo application. Kwa hiyo hiyo application moja itasaidia wazazi. Mzazi akiwa ofisini anaweza kaingia akaona mwanangu anaendeleaje. Lakini yule mzazi akikuwa anaingia kwenye hiyo application atachangia. Sisi kwetu umekuwa ni mradi, utakuwa ni mradi lakini bi yake utakuwa unasaidia kwa swala zima la sisi kupata fedha kwa ajili ya kuendelea kuendesha. Bado tunaendelea kufikiria miradi mingine, lakini tunatamani miradi ambayo tunakuwa tunaitengeneza iwe pia ni ya kumsaidia huyu mtu ambaye tunadili naye.
Hivi serikalini hakunaga mfuko wa kusapoti hizo mambo ambazo kwa mfano hiyo taasisi yako haina na fursa ya kwenda kupata support kutoka serikalini? Ukiachilia mbali kwamba waliowasajili na nini mkapata kibali cha kufanya kazi miaka 10.
Serikali Kuna wakati mwingine kuna wafadhili hasa hawa donors wakubwa wanapokuja kama Tanzania, mara nyingine wanapita serikalini. Na kupitia serikalini wanaweza, kuna watu wote wanaofanya kitu fulani tunataka tuwawezeshe. Kwa hiyo serikali kupitia donors wakipewa mradi fulani, wakati mwingine wanatupa taarifa kwamba jamani, ombeni, kuna watu wanafadhili 1, 2, 3. Sasa kwa sababu mko wengi mnaofanya, wengine wanafanya masuala ya ukatili, wengine masuala ya watoto, wengine wazee na nini. Kwa hiyo inategemea na mahitaji ya wakati, lakini si mpaka sasa hujapata, lakini serikali kwa namna hiyo pia inasaidia.
Ni zipi changamoto kwenye hii taasisi uliyoianzisha? Tokea umeanza hii miaka miwili sasa, kwa muda wa kujifanyia evaluation nafikiri inatosha kabisa kuona changamoto ambazo unazipata.
Changamoto kubwa ambayo tumepata kama taasisi, moja ni ule uelewa juu ya watu hivi vitu vipya. Mtu anaposikia leo kuna watu wanaweza wakawa wanafanya swala la kumfuatilia mwanangu na nini, watu wanaweza wakamshauri mwanangu. Wapo ambao wanapokea kwamba yaani anaweza akamleta mtoto, bwana mwanangu ana changamoto 1, 2, 3.
Shughulike naye.
Mkishampata sasa yeye
Anajiondoa.
ananyosha mikono. Hiyo ni changamoto. Sisi hatuko pale kwa ajili ya kumnyang'anya mzazi jukumu lake la kulea, lakini tupo kumsaidia mzazi, kusaidiana na mzazi na jitihada za wadau wengine wa malezi katika kufanya. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo, pamoja na changamoto zingine kama za fedha kwa ajili ya kuendesha na nini, lakini pia changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo kubwa, tayari kizazi chetu kimefika kwenye level fulani, vitu vinavyosababisha hizo changamoto vimeshakuwa ni vingi sana. Mitandao ya kijamii, masuala ya utandawazi, lakini pia masuala haya sasa wazazi hawana muda. Hii ni changamoto kubwa. Wazazi hawana muda kabisa kwa habari ya malezi ya watoto wao. Muda hawana. Tangu mtoto akiwa mdogo hivi. Kwa sababu mzazi hana muda, anampeleka daycare.
Daycare.
Akimtoa daycare atampeleka shule, atamwambia bwana utakuwa unakula na jioni utarudi saa 12. Lakini huyo mtoto hahitaji kula, tunahitaji kusoma, tunahitaji pia kulelewa na mzazi. Unaweza kutoka katika mwaka mmoja mtoto anakaa na mzazi wake miezi miwili, miezi mitatu. Kwa sababu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita yuko shuleni.
Yuko shuleni.
Mwezi wa mmoja atakaa likizo. Mwezi wa sita mpaka mwezi wa sita ataenda, ili akirudi ile kwa ajili ya Christmas ataambiwa nenda kae kwa bibi yako. Huyu mtoto akishakuja kuwa mkubwa, changamoto kubwa sasa sisi kama taasisi tunakuja kukabiliana nazo. Kama mtu hana malezi kabisa, haelewi chochote, anaenda hata matatizo makubwa ya ukatili leo, ulawiti na nini. Sababu ziko nyingi, lakini moja ya sababu ni kwamba mtu hajalelewa kwenye mikono ambayo tunasema ndio ambayo inamuinua mtoto. Kwa hizo ni changamoto ambazo tumekabiliana nazo, lakini pia kwa sababu ni taasisi, kazi yetu kutatua changamoto, basi tunapambana nazo ili huyu mtu baadaye aje kuonekana ni kitu kinafaa kwenye jamii.
Ukiangalia kwa miaka miwili ambayo umesha kuwepo kwenye taasisi, umebakiwa na miaka 8 ya kutumika kwenye hiyo taasisi. Sio kwa maana ndio mwisho wa taasisi, lakini kwa maana ya kile kibali ulichopewa cha miaka 10. Hii miaka 8 mbeleni unaitazamaje sasa?
Ukifumba macho alafu ukafumbua macho kichwani, wakati umefumba macho unaangalia kizazi chetu baada ya miaka 10 kitakuwaje kama watu hawatainuka na kuona uhitaji. Unaweza ukaona kimeinuka kizazi fulani ambacho unashindwa kukipa maana yake kichwani. Kama sasa hivi tupo kwenye mwaka 2023, masuala ya ulawiti yameshamiri. Sasa hizi masuala ya ushoga mashuleni yamekuwa mengi sana. Lakini pia sasa hizi watu wanaoacha shule kwenda kuendesha bodaboda na bajaji wamekuwa wengi sana. Lakini leo hii nenda hata kwenye basi tumwambie kijana, bwana huyu mtu mzima bwana mwachie siti.
Mwachie siti.
Sasa ukifumba macho ukafumbua, kama hazitafanyika jitihada za makusudi za kusaidia hiki kizazi, kitainuka kizazi fulani ambacho kitakuwa kigumu sana hata wakati mwingine kukitawala, au kitakuwa kizazi kigumu sana hata kukiongoza. Sasa ambacho mimi ninakiona miaka 8 ijayo, kama tutaendelea kufanya hivi pamoja na wadau wengine ambao watakuja kutusupport, naona mabadiliko makubwa sana kwenye generation yetu, kwenye kizazi chetu. Naona kuna kizazi fulani ambacho kinainuka sasa, kinaanza kujielewa. Kizazi ambacho kinajua nini kinafanya, wapi kinatoka, wapi kinaenda. Kwa hiyo miaka 8 baadaye sisi kama taasisi tunamuona mwanafunzi mwingine, tunamuona kijana mwingine ambaye katoka shule amejengwa vizuri kiakili na anaweza akawa mtu ambaye anakuwa msaada katika jamii. Kwa miaka 8 ijayo tunaona Tanzania ambayo, kwa sababu sisi tutafika huko kote, lakini tunaendelea kuwatia moyo na wazazi. Wakati mwingine tunafanya semina na wazazi. Tuna kama hivi tunaongea, maana yake tunaongea na watu ambao wanatusikiliza kwamba jamani kuna haja sasa ya kusaidiana, na kama kuna mtu yoyote anaweza akaona kwamba bwana hicho unachokifanya jamani cha muhimu na kinasaidia kizazi chetu. Changamoto nyingine kubwa kuna ile kusema hawa sio wanangu, mimi nahangaika nao wa nini? Kuna mtu mmoja aliniuliza swali akasema, wewe Unahangaika na hawa nini? Ni wako, hangaika na watoto wako. Lakini asijue kwamba huyu ndio atakuja kuwa mkwe wake. Huyu ndio atakuja kuwa balozi wake wa mtaa baadaye. Huyu atakuja kuwa mbunge wake baadaye. Kwa hiyo changamoto hiyo ipo. Kwa hiyo kama tutashirikiana sisi pamoja na wadau wengine katika kupambania kizazi chetu, mimi naiona Tanzania ambayo haina changamoto hizi ambazo zinaendelea sasa hivi, kwa sababu tumejitoa na tuko tayari kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa sehemu salama na watoto wetu ndio wanafanya usalama wa taifa sasa uwepo. Kama watu watakuwa wameharibika na nini, utapata rais atakuwa hafai, utapata waziri atakuwa hafai, utapata mchungaji atakuwa hafai, utapata shehe atakuwa hafai.
Hafai.
Kila mtu atakuwa hafai, hafai, hafai. Kwa hiyo itakuwa sasa ni kizazi fulani ambacho ni kibaya. Kwa hiyo sisi tunacho miaka 8 baadaye tunaona watu ambao wako huru kutoka kwenye changamoto za kiakili, changamoto za kiroho, changamoto za kimwili, changamoto za kijamii, na hiyo ndio vision yetu sisi kama taasisi.
Sawa, kama taasisi hizo ndio vision walionayo, na kupitia Rizikia tutakuwa tayari kila wakati kuwakumbusha Watanzania wale ambao wanapata fursa kutuangalia juu ya jambo hili, juu ya taasisi hii ambayo imeshajiweka wazi na malengo yake kwamba kuwasaidia vijana kutoka kwenye hali mbaya ya kimaadili na kifikra ili kufika mahali ambapo tutakuwa tunasema yes, kuna watu walipambana kwa ajili ya vijana na hawa ndio vijana wetu. Nataka sasa tufahamu kutoka kwako mkurugenzi, sasa mwasisi wa taasisi hii, kama msimamizi kwa sasa, wako watu ambao wameshatamani sasa kuwa sehemu ya wabadilisha ulimwengu, wanaweza wakashiriki kwa namna gani ili kuwa sehemu sasa ya timu yako kwa ajili ya kuwatuma kwenda vijijini? Labda mtu yuko Dar es Salaam lakini amefuatilia kipindi hiki anatamani kuwa balozi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Mtu ameona yuko Tanga anatamani kuwa balozi kwa kule Tanga. Anawezaje sasa kukupata na kuweza kufanya sehemu ya hiyo ambayo ni taasisi?
Okay, katika kitu ambacho tunamuomba Mungu mchana na usiku ni kupata watu wengi ambao wanaweza wakashirikiana na sisi kwa namna zozote zile. Naposema kwa namna yoyote, na maana namna kama tatu kubwa. Namna ya kwanza, tunatamani watu ambao wao pia wana mawazo kama ya kwetu, ushauri. Yaani anaweza akapiga tu simu, tatoa namba ya simu baadaye, kama mtu anaweza akapiga simu. Lakini pia tuna, of course sisi ndio taasisi changa inaanza, mawasiliano makubwa tunayotumia ni simu, lakini kama mtu anaweza kwa yuko mbali zaidi, anaweza tukampa email ya taasisi yetu ambayo tukawasiliana pia tukafanya mazungumzo ya namna gani anaweza akawa na shauri, nini anakiona, nini tufanye, nini tuboreshe, nini ili kufikia lengo letu. Sasa kama mtu anaweza akawa yuko tayari kutoa ushauri, tunapokea ushauri kwa mtu yoyote, awe mkubwa, awe mdogo, awe kiongozi wa siasa, awe kiongozi wa kidini, awe mtu yoyote, awe mwalimu ambaye wanakaa na watoto wetu, tunafahamu wanajua mambo mengi. Wanakutana na changamoto nyingi sana, wanafahamu sana walimu wetu huko mashuleni kuliko wakati mwingine mtu yoyote, kwa sababu kama miaka 10, miaka 15, yeye kazi yake ni kukaa na wanafunzi. Kwa hiyo tunapokea ushauri. Mtu anaweza kashauri kwamba jamani, nina wazo zuri, fanyeni na 1 2 3 ili kufikia mawazo yenu. Jambo la kwanza. Lakini pia kama yuko mtu yeyote anataka afanye kazi na sisi, kwa maana ya kwamba bwana, mnachokifanya tunaomba muongozo. Sisi tunatoa miongozo. Hatufanyi tu. Tunatoa miongozo, ukienda shule fanya 1 2 3. Kama unaenda kufanya mtaani kwa mtoto fanya 1 2 3, kwa sababu kuna taratibu pia. Sio unaweza tukafika tu ukafanya. Tunatoa miongozo kwa ajili ya kuendelea kujenga ile taswira nzuri ya taasisi yetu. Hautamani mwisho wa siku mtu afanye kwetu akaenda akafanya kinyume na yale ambayo tunatamani ayafanye. Kwa hiyo mtu yote anaweza akaja kwetu akatupigia simu tukampa mwongozo akafanya popote alipo kwamba bwana, tunachokifanya ni 1 2 3. Kwa hiyo tunamkaribisha sana wa namna hiyo. Lakini pia mtu mwingine ambaye sisi kwetu ni wa muhimu pia anaweza kusema bwana, siwezi kufanya chochote, lakini naweza nikawasupport kwa kiasi chochote cha fedha. Sisi tunapokea hata shilingi 500 kwa sababu ile pesa unapotupatia sisi inatusaidia sisi kuweza kuwafikia watu wengi wengi. Na pia sisi tunasema tuna break poverty cycle. Yaani sisi tunavunja ule mnyororo wa umaskini. Mtoto ambaye sisi tunafanya mara nyingi, sehemu kubwa tunafanya, labda niseme sikuiweka vizuri mwanzoni, sisi tunafanya na shule za serikali. Tunafanya watu wa shule za serikali tu, lakini kwa shule za private tunafanya kwa kesi maalum sana, kwa sababu tayari kule private watoto ni wachache, wakati mwingine kwa control ni rahisi kidogo. Lakini kwa shule za serikali watoto tunakuta ni wengi, wakati mwingine walimu wanazidiwa hata nguvu. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya na watu ambao kwenye shule za serikali. Kwa hiyo mtoto mmoja unaweza ukamsaidia kwa kutoa hata shilingi 1000, sisi tukapata nauli ya kufika kule ambako tunataka twende, tukamsaidia ule mtoto.
Na tuna account ya taasisi yetu. Mtu ambaye anataka afanye na sisi, kwa sababu pia tunafuata zile taratibu za kifedha. Unaweza kutumia account ya taasisi ukaweka kwa ajili ya mambo ya kiusalama. Kwa hiyo sisi hatutumii mitandao kama M-Pesa na Tigo Pesa, hatujasajili hizo, na hatupendi sana mtu yote akatoka hapa akasema tuma huko kwa ajili ya taasisi ya Imani Hai. Hata ya kwangu haitumiki. Kwa mambo yote ya kitaasisi tunatumia account na tuna account pale NMB. Kwa hiyo mwisho wa siku kama kuna mtu atakuwa anahitaji, anaweza akatupigia simu tukamtumia account akatusupport, akatupa fedha. Akitupa fedha sisi atusaidia. Kwa hiyo katika hizo maeneo matatu mtu anaweza akafanya kazi na sisi kwa namna, na tumekuwa sasa tukitumia sehemu kubwa, tumekuwa tuna mihadhara ambayo tumekuwa tukifanya fundraising na ndio ambayo imekuwa ikitusaidia kupata fedha, lakini pia tumekuwa tukiandika maandiko ya miradi kwa ajili ya kuomba. Hata sasa tumeshaandika maandiko matatu. Tunasubiri kama kule tulikoandika wataona wana hicho kiasi cha kutupatia kwa ajili ya kuendesha kwa mwaka huu, basi tutashukuru. Lakini tunamkaribisha yeyote Mtanzania ambaye ana moyo wa kutamani kusaidia hiki kizazi kifike sehemu fulani, tunamkaribisha sana.
Na tuna changamoto ya malezi imetupelekea kuwa na idadi kubwa sana ya watoto ambao tunawaita watoto wa mtaani, lakini siwezi kusema sana watoto wa mtaani kwa sababu tayari watoto mitaa haijawazaa. Ninyi kama Imani Hai mmejipangeje kuwafikia hawa watoto wa mitaani? Kwa mfano kwenye stendi ya mkoa wa mabasi pale Iringa, stendi ya zamani, kuna watoto ukienda jioni unakuta wanazurura zurura mle, lakini ni watoto ambao ukikaa nao unaweza kujua kwamba kwa nini wako mtaani kwa wakati huo. Umejipangeje kwa ajili ya kushughulika pia na hawa watu?
Moja ya sababu ilinifanya nikapenda kuwa na taasisi hii ni baada ya kufanya trip ya kwangu miaka 5 nyuma kwenda kuwatembelea watoto wa mtaani kwenye soko la mashine tatu mida kama ya saa 2 usiku. Nikuta watoto wadogo sana, nikuta mtoto mmoja yuko darasa la 3 wa kiume yuko pale mtaani, yuko pale sokoni anazunguka. Sasa hao ndio tunaita watoto wa mtaani. Licha ya kuwa umesema kwamba yeye hakuzaliwa na mtaa.
Wana wazazi na wanatokea mazingira fulani, mtaa haukumzaa kabisa.
Sasa nilipokuwa nimekaa na yule kijana nilianza kumhoji, akanambia bwana, tuko wengi sana. Sasa mimi ndio huko sasa ndilikuwa chimbuko la mimi kuanza kutamani kuingiza nguvu sasa kama mtu binafsi, na baadaye nikatamani kuishirikisha na jamii kwa kuwa na kitu kama taasisi. Yule kijana alinisimulia maisha wanayoishi pale. Na baadaye nikakaa wiki inayofuata nikaenda nikawatafuta wale wenzake, niliwaahidi kuwanunulia ubwabwa kwa sababu vijana wa pale wanafanya kazi mbili. Wabebe mizigo wale wakisha kula wataenda kwenye vibanda kuangalia movie.
Wale mpira,
Sasa hatujui wanaangalia nini mimi na yeye kwa sababu wameshtoka nyumbani. Moja ya sababu kubwa baada ya kukaa na wale vijana walikuwa ni wengi zaidi ya 25. Wale vijana waliniambia bwana, sisi mazingira ya nyumbani hatuyapendi kwa sababu tunanyimwa uhuru. Wazazi ni wakali. Wengine wazazi wao wana uwezo mkubwa, baadaye kaisi labda ni watoto wa maskini waenda kule mitaani, wengine wazazi wao wana uwezo tu kuliko hata wakati mwingine uwezo wetu sisi tulioko hapa. Sasa nilichojifunza, wale watoto wamekosa yale malezi. Mtoto akipata malezi mazuri ni nadra sana kwenda kule mtaani. Kwa hiyo kitu kinachosababisha watoto wakaenda mtaani ni malezi. Mimi nilifanikiwa nikamchukua yule kijana, niliishi naye tangu darasa la 3 mpaka kidato cha pili. Baada ya ndugu zake kuja kumchukua, nilikaa naye mimi nyumbani kwangu, alikula kwangu, nilimpeleka shule mimi, na shule aliyokuwa anasoma kwa sababu alikuwa ameenda mtaani muda mrefu, alikuwa amefukuzwa. Kwa hiyo mimi nilienda nikamwombea shule arudi shuleni. Nikaishi naye akaja kuwa raia mzuri wa kawaida, kijana safi kabisa. Kwa mpaka baadaye ameenda kidato cha pili, ndugu zake wamekuja wamemchukua, waendelea na maisha yao. Kwa sababu kubwa vijana kwenda mtaani ni kitu kile ambacho tunaongelea hapa, malezi. Kama malezi yakiwa ni mazuri tu, mzazi akaelewa, mzazi akafundishwa vizuri, huyu mtoto akajengwa akili yake vizuri tangu akiwa shule ya msingi, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwatoa wale watoto kule mtaani wakaondoka kabisa. Lakini mbinu zinazotumika wakati mwingine za kwenda kuwachukua na kuwafukuza bila kuangalia mzizi, lakini mzizi mkubwa unaanzia kwenye malezi, na kuna gap ambalo watu wanaachiwa. Akishaachiwa ile gap yuko peke yake. Na hii hali, ndugu mtangazaji, ni kubwa sana. Yaani wazazi saizi wametoka kwenye ule wajibu wa mtoto kishamzaa, una jukumu la kumlea hatua kwa hatua. Kuna mtu mmoja alinichekesha juzi akanambia kule Ulaya baada ya watoto kuwa wakizaliwa wanapelekwa kwenye vituo vya kulelea watoto. Sasa na wenyewe wamekuwa wakubwa, wamewachukua wazazi wao, wamewapeleka na wao kwenye vituo vya kulelea watu wazima. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, wazazi wajiandae na wao baadaye, kama utalea watoto wetu tukiwa kuja kuwa wazee, tutaenda kulelewa kwenye vituo vya kulea wazee. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo sasa tufahamu kama taasisi ambayo wewe ndiwe mwanzilishi wake. Taasisi hii ina Hitaji pia kukutana na wazazi kutoka katika mazingira mbalimbali. Sijajua mmejiandaaje kukutana nao kwenye mazingira ya majengo ya ibada, labda kwenye hii mikutano ya kisiasa ambayo serikali inaandaa. Kama kwenye maono yenu mmewekaje kukutana hawa wazazi? Kwa sababu umezungumza hapa ikaonekana wazi kwamba changamoto kubwa inatokana na malezi na wanaolea ni wazazi. Wazazi tunakutana nao kwenye makusanyiko ya ibada, kama ni makanisani, kama ni misikitini, kwenye semina, kwenye mikutano ya siasa. Mmejiandaaje kukutana nao ili kuwasaidia pia kuona kwamba kuna watu wanaweza kawa msaada wanaposhindwa?
Mpaka sasa, ndugu mtangazaji, tuna watoto 50 kwa mwaka huu ambao tunafanya nao. Tuna target ya mwaka mzima kuwafikia watoto 100 kwa sababu ya uwezo wetu na nafasi yetu. Hatutazidi zaidi hapo kwa sababu tunapima pia ufanisi. Wale watoto 100 mara kwa mara tumekuwa tukiwaita wazazi wao kwa ajili wao na wao. Baada ya kumsikiliza mtoto tunagundua wakati mwingine kuna kupwaya au kuna mwanya unatokea nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa tukikaa nao wazazi wale watoto na kuwasaidia mbinu, bwana mwenzenu mtoto wangu amenishinda, tunaambia mnaishi naye vipi? Unaweza kukuta mzazi ni mlevi kupindukia. Unaweza kukuta mzazi hampi mtoto mahitaji yake ya msingi. Kwa hiyo kama taasisi tuna jukumu na tunafanya kazi ya kuongea na wazazi kwa habari ya wao kukaa na watoto wao, kuwaelekeza vile ambavyo tunaona kama wao wanafeli au wanashindwa kufanya sawa sawa kulingana na aidha kutokuelewa au kuwa tu busy. Kwa hiyo wazazi tumekuwa tukikaa nao mara kwa mara, watoto ambao tunao wote. Lazima mwisho wa siku tunaita mzazi, tunakaa naye. Hatuwezi kumlea mtoto pekee kumsaidia kama hatujajua mazingira ya nyumbani na kumsaidia mzazi naye kuungana mkono na sisi kufanya kile ambacho tunakifanya sisi.
Sawa, turudi pale mwanzoni wakati tumejaribu kuzungumza kuhusiana na taasisi hii kushughulika na wanafunzi. Wako wanafunzi ambao wanakataa shule kwa sababu wanalazimishwa kusoma kitu ambacho sio kitu kilichoko ndani yake. Labda kwa mfano mtoto anatamani kuja kuwa mcheza mpira, lakini wazazi wanamlazimisha kwenda kusomea masuala ya kuwa daktari hapo baadaye. Ninyi mmejiwekaje kuwasaidia hawa watoto kuwakumbusha kwamba wanatakiwa wafanye nini ili kufikia hayo malengo yao?
Kama nilivyosema awali, sisi tunafanya ushauri. Tunachokifanya sisi ni ushauri kwa watoto. Na tunashukuru wakati mwingine tumekuwa tukifanikiwa. Kwa mfano hivi juzi tu kuna mtoto mmoja ambaye yupo kwenye chini ya taasisi hii, analelewa na taasisi yetu. Alikuwa amemaliza kidato cha 4 na baada ya kumaliza kidato cha 4 akawa haelewi cha kufanya. Baada ya kukaa naye, kujaribu kumuuliza, kujaribu kumhoji, kujaribu kujua nini anapenda, mimi siendi shule, mimi shule msinitafutie, sitaki nikalisiti, sitaki nikafanyaje. Kukaa naye sana tukagundua mtu ana talent kwenye masuala ya muziki. Sisi kama taasisi tuliingia jukumu la kutafuta chuo cha muziki ambacho kinatambulika kiserikali na ambacho kinatoa elimu bora. Juzi amenitumia video ile mtoto anafanya muziki na amefurahia mazingira, anajisikia vizuri, anasema hiki ndicho nilikuwa nakipenda. Na tuko tunaendelea kuandaa mazingira mazuri ya kuona namna gani sasa baadaye kumaliza yale masomo yake anaweza akaja akafaa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tuko tukifanya ushauri na tuko tunaangalia mtu anakipenda nini, lakini nashukuru pia serikali yetu imeliona hili. Kuna mabadiliko ya mtaala ambako mwisho wa siku sasa watoto mambo ya ufundi na nini tunafundishwa kwa mashuleni. Sasa hizi shuleni hakuna masuala ya ufundi, hakuna masuala ya michezo, hakuna nini. Kwa hiyo mtu atakacho sasa na chakula ambacho nakuta mezani lazima ule hicho hicho hata kama ukipendi.
Lazima ule hicho hicho.
Sasa serikali imeliona hilo na kuna mabadiliko makubwa sana. Vyuo vya VETA vinashushwa sasa kwenda mpaka kule mashuleni kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo wanafunzi watakuwa na chaguo kubwa la kuchagua enda akafanya baada ya kusoma tu physics hata kama hawezi. Na sasa mimi naweza kushona. Kwa hiyo kule shuleni kuna vyuo. Kwa hiyo serikali tunaipongeza kwamba imeona hitaji ambalo ndugu mtangazaji umeuliza. Kwa hiyo naamini baada ya miaka michache hii changamoto ya mwanafunzi kusoma sichokitaka itakuwa imeisha kabisa.
Hayo ni moja ya mafanikio. Nikupe fursa sasa kuongea na mtazamaji kupitia kamera zetu, kile ambacho unafikiri sasa anatakiwa akisikie kutoka kwako na anatakiwa aelewe kutoka kwenye taasisi hii ya Imani Eye.
Labda niseme tu Watanzania wenzangu ambao mnanisikiliza, jamii yetu ya sasa hivi inahitaji msaada. Hali ambako nchi yetu imefikia na watu wetu wamefikia sio pazuri sana, sio sehemu ya kujisahau sana, ni sehemu ambako inahitaji jitihada za ziada sana za mtu mmoja mmoja, tukianzia kwenye ngazi ya familia. Mzazi lazima ukae kwenye nafasi yako, lakini pia na wewe mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine ni mtu upo kwenye jamii ya Kitanzania, unatakiwa kuona namna gani unaweza sasa ukafanya kwa ajili ya kusaidia jamii yetu, kama ambavyo sisi kama taasisi tunafanya. Sisi tunafanya sio kwa sababu tuna fedha nyingi sana. Sisi tunafanya kwa sababu tumeona taifa letu inakoenda inahitaji Jitihada za makusudi za mtu mmoja mmoja, za vikundi vya watu, viongozi wa dini, madhehebu, kutumia nguvu kubwa sana, nguvu ambayo inatumika kuharibu wa vijana wetu na watoto wetu, wakati mwingine imekuwa ni kubwa ukilinganisha na nguvu ambayo inatumika kuwasaidia kuwatoa kwenye hizo changamoto. Kuendelea kuwanyooshea vidole hao watoto wetu, kuendelea kuwasema hao vijana wetu, kuendelea kulaumiana sisi kwa sisi, sio suluhu ya hali ilivyo Tanzania kwa sasa hivi. Kwa hali ambayo wanapitia watoto wetu kwa mashuleni. Imefika hatua wakati mwingine mashuleni kuna habari za ushoga, mashuleni vijana wanaoana, mashuleni vijana sasa hata performance wakati mwingine kwenye masomo imekuwa sio nzuri sana, kwa sababu watu wameshaondoa ile hamu ya kusoma, wamekosa kabisa ile nidhamu ambayo tulikuwa tunaijua zamani kama mtoto anatakiwa uwe nayo. Kwa hiyo ndugu unayenitazama, ushauri wangu mimi niombe tushikane mkono, tusaidiane, tutiane moyo. Mtu anapoinuka na kitu cha kutaka kusaidia jamii, tuwe kwenye upande wa kuweza kuona namna gani ya kuwa chanya, namna ya kuwa positive katika kutoa mchango either wa mawazo, either wa kushiriki au mchango wa fedha kwa hawa ambao wanakuwa wanafanya kazi hizi kwa ajili ya kusaidia jamii yetu. Mimi niombe ndugu unayenitazama kwamba jitahidi sana kwa nafasi yako hapo ulipo nyumbani kwako, anza na watoto wako, anza na watoto wa ndugu yako ambao unawafahamu, ongea naye kitu. Wakati mwingine tumekuwa tunafikiri siku hizi watoto wengi wamekuwa wao ndio wanalea familia, wazazi wanawasikiliza watoto kuliko mzazi kuamua kutoa mwongozo wa familia yake. Niombe wazazi, sisi tuna nafasi ya watoto, Mungu katupa neema tumewapata, lakini kuwapata haitoshi. Pia tunalo jukumu la kuona namna gani tunaweza tukawalea ili waje kuwa Watanzania bora, ili waje kuwa viongozi bora, ili waje kuwa walimu bora wa watoto wetu, ili waje kuwa viongozi wa dini wazuri ambao wana maadili, watawasaidia wengine katika miongozo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu mnaonisikiliza, tunahitaji kutumia nguvu nyingi, tunahitaji kutumia kila mmoja kwa namna yake ambavyo anaweza, ili mwisho wa siku Tanzania ije kuwa na kizazi ambacho kinajielewa, kizazi ambacho kitaipeleka nchi yetu kwenye maendeleo makubwa, kizazi ambacho hakitaharibu wale watoto wetu ambao tumeendelea kuwatunza tukisema mbona wanangu wako salama. Kama wanaotuona wako salama, wengine wataendelea kuharibika, hao ambao wameharibika wataharibu na watoto wako. Baada ya kusema niseme na washukuruni sana sana sana.
Sawa, nikupe fursa basi ya kuwatajia watazamaji namba za simu ili waweze kukupata na kutoa ushirikiano kwenye yale mambo matatu ambayo ulielezea mwanzoni, kwa maana namna ambavyo anaweza kashiriki kwa uwepo wake, mawazo yake, mchango wake na namna nyingine.
Asante. Mimi nafikiri nina namba moja tu ambayo unaweza ukaitumia ni 0763 83 26 71. Nirudie 0763 0763 83 26 71. Kwa namba hiyo unaweza ukanipigia ukatoa mchango wako wa mawazo, ukatoa mchango wako wa fedha, lakini kwenye fedha nitakutumia account baada ya kuwa tumewasiliana. Lakini pia kwa namna yote ambayo unataka ushiriki katika kusaidia katika malezi na ushauri kwa ajili ya malezi ya watoto wetu, basi kwa namba hizo utanipata, nipigie muda wote napatikana.
Sawa, wakati tunamalizia nitoe tu mawazo pia na ushauri kwenye Imani Hai Tanzania kwamba dunia sasa imehamia sana kwenye masuala ya kiteknolojia, kwenye platform mbalimbali. Sio vibaya kama mkitusaidia kuwa na uwanja Facebook, kuwa na akaunti YouTube, kuwa na akaunti Instagram, ili angalau hata vijana wanaosema sina kitu cha kufanya niingie tu mtandaoni, akutane na habari hizo za kuwasaidia kubadilisha. Kwa hapo baadaye nafikiri itakuwa ni jambo zuri zaidi lenye manufaa zaidi.
Asante sana.
Nikushukuru kwa ajili ya muda wako na nakukaribisha kuendelea kushiriki pamoja na sisi kwa vipindi vingine vingi vya siku za usoni. Tutaendelea kuwakaribisha hapa kile mtakachokuwa nacho mnatamani kusema na jamii yetu ya Tanzania. Hapa ni nyumbani. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mtazamaji, nikushukuru kwa utayari wako na kutenga muda wako wa kutazama kipindi hiki. Nikusii kwa vipindi vingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa mitandao yetu ya kijamii kupitia Rizikia Media. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Asante.